Asanteni sana wageni wetu na karibuni sana hapa Kibra. Hii ni bunge huru vile imesemwa na president. Mimi wacha tu nipandishe juu nilikuwa na wasiwasi, kuna wale watu wa one term wako very little, sikuwa nataka kuongea mbele yao, lakini najua pia kuna watu wa two term hapa. Ya kwanza tumeongelea ile impeachment ya Rigathi Gachagua. Hii impeachment ya Rigathi Gachagua ilikuwa furaha sana kwa mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu niliwaona wakiwatch kitu wakiwa pamoja, nikadhani maybe Rigathi Gachagua nani, Kalonzo Musyoka kuna Rigathi, lakini nataka kuambia Rigathi Gachagua adui wake mkuu, tunasemanga kikulacho kinguoni mwako. So kikulacho wa Rigathi Gachagua ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu saizi Kalonzo Musyoka anajua vizuri Rigathi Gachagua already ameenda pale Court of Appeal, lakini tunavyoongea saa hii washapanga lineup ya hii ingine inaitwa Linda Wananchi na ingi sijui wameform coalition inaitwa Ukombozi Linda Wananchi. Mwenzako bado anajitetea, wewe already ushapanga lineup yako, na tumeona hiyo lineup vile wametoa imekuwa leaked already ya kwamba presidential candidate wa hiyo camp ni Kalonzo Musyoka, deputy wake ni Edwin Sifuna, alafu governor wa Nairobi wamepea Babu Owino. Sasa hebu tu break down hii kitu. Wakamba wako na 1.5 million votes Kenya mzima na wamepewa already, wanachukua presidential candidate. Ule Mluya anaitwa Sifuna, tunajua ile kura ako nayo ni ya Wabukusu ambayo ni 150,000, amepewa deputy. Alafu hapa kwa Babu Owino ni afadhali, sisi Wajaluo tuko na 5 million, hapo ni afadhali. Kwa hivyo tunasema sisi kama Wakikuyu hatutakubali kitu kama hiyo, kwa sababu sisi Wakikuyu tuko na kura milioni 7, alafu mnataka tuongozwe na watu wako na kura 1.5. Kwa hivyo tunasema hivi, mimi naongea kama Mwangi wa Ruiru, nataka kusema hivi kama Kikuyu original. Hii maneno ya kutupea ati wanatupanga wanatuambia wacha tu tuendelee tupate serikali ndio tuwapange, hiyo sio kitu naweza fanyia watu wako na 7 million. Hiyo ni kitu inaambiwa hao Wakisii na Waluya hao wamegawana karibu sijui kabila 10 kati kwa kabila moja. Hao ndio unaweza ambia bwana, nyinyi ngojeni, tukishaunda serikali tutawapanga. Lakini sisi kama Kikuyu tunapangwa round one. Wasipotupea presidential candidate ama deputy, si tunatoka kwa hiyo coalition tunaenda kuungana na William Samoei Ruto. Ndio maana sisi kama Wakikuyu, kwa sababu tumesalitiwa na Kalonzo Musyoka, tumeamua ya kwamba tunaenda kufuata ndugu yetu anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Kwa hivyo sisi kama Wakikuyu tuna declare leo, si tuko two term. Kama Wakikuyu hatuwezi enda mahali hatupewi kitu, tunaenda mahali tunapewa kitu. Kwa hivyo already pale kwa William Samoei Ruto tuko na namba 2. Huku ati wametupea chief, wamepanga kila kitu, alafu Wakikuyu wanapewa chief kwa hii coalition nyingine. Ati sasa Rigathi Gachagua atakuwa ni chief agent wa kutafutia wengine kura. Kwa hivyo tumeamua kama Wakikuyu form ni two term. Wakikuyu wenye wako hapo si ni two term? Ndio hiyo. Mada ya pili tunaongelea hii mambo ya Kamau wa Kisumu. Ndio maana mimi nawaambia kila siku, mimi individually sipendi uongozi wa wamama, kwa sababu hao wamama wako na kiburi sana. Sasa ona huyu mwingine alipewa nomination hapa juzi, amekuwa nominated senator. Ile kazi anafanya ni kuenda kuharibia wengine biashara yao. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hata hii mambo ya women rep itolewe haitusaidii, kwa sababu ni places za kunyonya pesa. Hauwezi enda umalize biashara ya kijana mdogo mwenye anajaribu tu. Kwa hivyo tunaambia Karen Nyamu, tangu uende uongeze matako, umekuwa na kiburi sana. Tunataka kuambia hiyo kiburi yako uachane nayo na uachane na biashara ya hustler. Nikimalizia, wacha niongee kwa niaba wa Gen Z, kwa sababu tumeona already ile lineup wamepea Kalonzo Musyoka. Mimi niko sure hakuna Gen Z anaweza fuata Kalonzo Musyoka saizi. Kusema ukweli, Kalonzo Musyoka amekuwa kwa siasa for 40 years kabla nizaliwe. Na leo huyo Kalonzo Musyoka ile achievement amepata kwa miaka 40 ni kumea kipara. Anatuambia aliingia kama hana kipara, saizi ako na kipara.
Achievement ya pili yenye amepata Kalonzo Musyoka ni kupea kijana yake aende EALA. Alituma kijana yake Kennedy akapeleka wapi? EALA. Hakuna hata youth moja amewahi pewa kazi na Kalonzo Musyoka. Sasa wewe kama youth utafuata Kalonzo Musyoka ama utafuata William Samoei Ruto? Kwa hivyo sisi tunasema na nawaambia wengine walikuja hapa juzi wanatuambia vile wenye waliweka William Samoei Ruto ati Wakikuyu ndio walimweka na hao Wakikuyu ndio watamtoa. Nataka kuambia ya kwamba president wa nchi ya Kenya hawajawahi chaguliwa na kura. Kwa hivyo William Samoei Ruto alijiweka kama rais, na vile alijiweka kama rais wa Jamhuri ya Kenya ndio atarudi, si ati aliwekwa na mtu. Hakuna mtu aliweka Ruto. Kwa hivyo wenye wanajua historia ya Ruto, huyu Ruto amemaliza Moi akapeleka nyumbani. Ile KANU ilikuwa Rift Valley ilikufa, iliuliwa na William Samoei Ruto. Huyu Ruto ameua Jubilee ile ya Uhuru Kenyatta. Jubilee leo imebaki kiosk ya kuuza mandazi na madodo. Tukirudi hata sisi watu wa ODM hatujui tofauti ya yellow na orange leo. Hadi Oburu mwenyewe ajui kama tuko ODM ama tuko UDA. Ukiuliza Oburu chama ni gani, anasema tuko broad base. Ukiuliza Wanga chama ni gani, anasema tuko tuta. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto atachaguliwa tena 2027, na sisi kama Wakikuyu, sisi kama Gen Z tuko nyuma yake 100%. Asanteni.